And of course tangia mwaka umeanza, nazungumzia 2024, kumekuwa na maajabu mengi ambayo yamefanyika hususan kwenye game ya Bongo Flava, kwa sababu wasanii wetu mwaka design kama walikuwa wameupania sana na wameweza kudondoshia mikwaju fulani hivi ambayo imeweza kufanya poa sana. Karibu kaa nami tuzishuhudie zile ngoma 15 ambazo zimefanya poa mpaka hivi sasa bana, usio. Nafasi ya 15 imeenda kwa mtu mzima Mangi Dayoo, akiwa na mtu mzima Vanny Boy na ngoma yao ambayo inafahamika kwa jina la Nitambe. Nafasi ya 14 imeenda kwa mtu mzima Harmonize akimshirikisha Badi Marioo Baba Paula huyo. Ngoma yao inafahamika kwa jina la Disconnect bana, moja kati ya ngoma kali sana. Wakati nafasi ya 13 amechukua mtu mzima Lavalava na ngoma ambayo kamshirikisha bosi wake mtu mzima Diamond, mzee wa Komasava huyu bana. Ngoma yake imeshika nafasi ya 13, inafahamika kwa jina la Kibango. Nafasi ya 12 amechukua mtu mzima Rayvanny akiwa na Harmonize, ngoma inafahamika kwa jina la Sensema, moja kati ya ngoma kali sana. Nafasi ya 11 imeenda kwa Marioo akiwa amemshirikisha Harmonize, ngoma inafahamika kwa jina la Away. Nafasi ya 10 ni ngoma kutoka kwa mtu mzima Dayoo akiwa amemshirikisha Rayvanny, ngoma inafahamika kwa jina la Huu Mwaka. Wakati nafasi ya 9 imeenda kwa mtu mzima Mbosso, yeye ana ngoma yake ambayo inafahamika kwa jina la Umechelewa.
Nafasi ya 8 mtu mzima Billnass na Juma Jux Mabosi.
Nafasi ya 7 bwana yuko Marioo na ngoma yake Hakuna Matata, moja kati ya pini kali sana. Huku nafasi ya 6 ikishikwa na Zuchu na ngoma yao ambayo inafahamika kwa jina la Siji akiwa amemshirikisha Tosi. Nafasi ya 5, nafasi ya 6 ndo yuko mtu mzima Juma Jux na ngoma yake ambayo inafahamika kwa jina la Nisiulizwe. Nafasi ya 5 Kontawa akiwa amemshirikisha Harmonize, wenyewe dude lao walipa jina la binadamu wakaamua kutuzungumzia humo ndani, na ni moja kati ya ngoma ambayo of course imefanya poa sana. Nafasi ya 4 yuko mwanetu kutokea Konde Gang na mzungumzia Ibra, yeye akiwa amemshirikisha bosi wake, ngoma yake inafahamika kwa jina la Dharau, moja kati ya ngoma kali sana na video vixen kwenye video yao ilipata kuonekana Gigy Money, moja kati ya ngoma kali sana na ilifanya poa sana. Na nafasi ya 3 ni ngoma kutoka kwa mtu mzima Diamond akiwa amemshirikisha Mr Blue, dude linafahamika kwa jina la Mapozi bwana. Jay Melody pia yupo mondani. Wakati nafasi ya pili imeenda kwa bimdada ambaye anafahamika kwa jina la Nandy akiwa amemshirikisha Alikiba na mkojo wao ambao unafahamika kwa jina la Da Remix. Original vision yake Nandy aliitoa kimasiara tu akajua ni ngoma fulani hivi ambayo ilikuwa kwenye challenge ya mtu mzima Haji Manara, lakini baadaye ikaja kuwa na story nyingine ambayo ilikuwa ni kubwa sana bana, usio ngoma fulani hivi ambayo watu wengi hawakuitarajia kufika ambapo ilipofika bana. Nafasi ya kwanza ikiwa imechukuliwa na mtu mzima Diamond na ngoma yake ambayo inafahamika kwa jina la Komasava akiwa amemshirikisha ya mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Cherry Ngosi, moja kati ya mdude fulani hivi ambao kibongobongo anasema umeenda global, nazungumzia kimataifa, na watu wengi tumeona ka challenge zao zimeweza kuhusika. Paris tulimuona mtu mzima Pogba na familia yake wakiwa na bang na ile track, lakini pia ma celebrity mbalimbali wameweza kuonekana. Chris Brown aliweza naye kuhusika kwenye challenge huko mjini TikTok na kusababisha hata haruki kubwa sana na watu wengi kuiweza kuita siku ambayo alifanya maajabu, nazungumzia tarehe 20, ilikuwa tarehe 20 June, kuibadilisha na kusema yo huenda day ikaitwa Komasava Day bana. So hizo zilikuwa ni ngoma 14 ambazo zilifanya poa sana na still zinafanya poa mpaka sasa hivi, na kuzungumzia mwezi huu hapa, mwezi Juni tukiwa tunaenda kuumalizia bana. Wewe ni ngoma gani ambayo unahisi ilistahili kuwemo haijaweza kuwemo kwenye chati? Unaweza kuirekebisha na kudropisha mukati, tukometisha kinoma noma. The PV Public Voice, P na kuachia wewe, V na bakia nayo mimi, alafu tukiunganisha tunafahamika kwa jina la Public Voice bana, usio? That is my name. Bonyeza alama subscribe. Asante sana kwa data kama hizi hapa, endelea kufuatilia na kutazama kurasa zetu za YouTube, lakini pia Instagram, Twitter. Napatikana kwa jina la Robi_27. Ciao sana, next time, bye bye.